Bwana Yesu Kristo asifiwe, wapendwa wa Mungu, mataifa wote ambao mnaendelea kunifuatilia kwa siku ya leo. Nataka kuleta neno la Mungu ambao siku ya leo sote tunatambua katika ulimwengu mzima ya kwamba ni sikukuu ya Pentekote, siku hiyo ambao Yesu aliweza kuahidi mitume ya kwamba ataweza kuwapatia nguvu mpya kupitia Roho Mtakatifu. Mahali ambapo unapopatikana tunaweza kusoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume 2:1 mpaka 5, hiyo ambao inatuambia kuhusu nguvu za Roho Mtakatifu. Yesu aliahidi mitume akasema, ninaenda kwa Baba kumuomba ili aweze kuwapatia usaidizi. Msaidizi ilikuwa ni Roho tu, na Roho Mtakatifu aliposhuka, ndiyo mahali tunasoma neno la Mungu linasema ya kwamba katika sala ile, mahali pale walipokuwa kulikuwa uvumi wa moto, yani lugha ilionekana mahali pale, watu walinena kwa lugha mpya, watu waliongea kwa lugha mpya. Roho Mtakatifu mwenyewe alishuka mahali pale na nguvu zilikuwa mahali pale. Na hiyo kitu nataka kukuambia siku ya leo kwa machache tu, ndugu yangu, bila Roho Mtakatifu ama nguvu za Roho Mtakatifu hatuwezi kuweza lolote. Hata kazi ya Mungu tunayoifanya, hata kila kitu tunachokifanya, bila uongozi wa Roho Mtakatifu hatuwezi. Wakati mitume walipata nguvu za Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu aliwasaidia akaondoa uoga ndani mwao. Roho Mtakatifu aliwasaidia wakakuwa na nguvu ya kuweza kuhubiri Injili bila tena uoga. Wakati ambapo uwepo wa Roho Mtakatifu utakuwa ndani mwetu, hatutakuwa na uoga, tutahubiri, tutafanya mambo mengi sana. Yesu akasema Roho Mtakatifu atawafundisha maneno mengi sana yale ambao hata mimi sikuweza kuwafundisha. Yaani Roho atawakumbusha. Ni mwalimu mzuri. Roho Mtakatifu ni mwalimu mzuri. Roho Mtakatifu ni kiongozi. Roho Mtakatifu ni mfalme. Tunapoingia katika kitabu cha Isaya 61:1 mpaka 2, tutasikia pia kuhusu habari za Isaya. Isaya alikuwa nabii, lakini alikuwa tayari amesha kujazwa, kuongozwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Isaya akasema nini? Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta ili niweze kuwatangazia waliofungwa kufunguliwa, kuwaweka huru wale ambao hawajiwezi. Ndugu yangu, bila uwezo wa Roho Mtakatifu hatuwezi kufaulu, hatuwezi. Waliofungwa wafunguliwe pamoja na uwezo wa Roho Mtakatifu. Wenye shida tunawaendea waweze kupata solution kupitia ni uwezo wa Roho Mtakatifu. Wale ambao walio na matatizo tuwasaidie kupitia uwezo wa Roho Mtakatifu. Bila Roho Mtakatifu hatuwezi kuweza. Roho Mtakatifu yuko pale atufungue akili, atueleweshe, atufunze. Wakati tunakubali kusikia mafunzo ya Roho Mtakatifu tutafika mbali. Bila Roho Mtakatifu hakuna kile ambacho kinaweza kufaulu. Ndugu yangu naye nisikiza, kama hujapokea uwezo wa Roho Mtakatifu, haujapata. Saa zingine ulikuwa naye ukamuacha kando, akaingia kando, lakini nakuomba siku ya leo, karibisha tena presence, karibisha tena uwepo wa Roho Mtakatifu ndani mwako. Roho Mtakatifu yuko, lakini mupe nafasi, mupe nafasi afanye kazi, usimufunge. Roho Mtakatifu hataki akuwe mahali ambapo anashikiwa na dhambi. Roho Mtakatifu anataka kuwe mahali iko huru, umwachie nafasi ya kuongoze, akutende mema, ye mwenyewe kiongozi wa maisha yako. Mungu wa mbinguni akutende mema. Shalom, shalom, nakupenda.